Mambo vipi? Karibu katika kipindi chako cha Fashion Show, kipindi ambacho kinakuletea mambo mengi na mazuri kuhusiana na swala zima la urembo. Jina langu ni Teresia Joseph, utakuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na leo niko mtaa wa Mwanga, mahali ambapo linapatikana duka la Madam Sandra. Tunaenda kuzungumzia masuala mawili matatu kuhusiana na fashion au fashion ni kuhusiana na swala la mikoba pamoja na viatu. Madam Sandra, habari?
Salama.
Naona duka lako lina vifaa vingi sana. Ulifikiria nini mpaka kuamua kuanzisha biashara hii?
Kwanza biashara hii kwanza ni biashara ambayo naipenda. Mimi ni mtu ambaye napenda mikoba, napenda viatu. Ndio maana
Yaani ni mtu ambaye unapenda fashion kiundani zaidi.
ndio. Yeah.
Hivi kwa nini Madam Sandra wanawake wengi au wadada wengi wanapenda kubebelea au wanapenda kubebea mikoba pamoja na pochi?
Wanawake wengi wanapenda kubeba mikoba kwa sababu wanawake tuna vitu vingi ambavyo tunapenda kubeba kwenye mikoba. Hususan simu, kwa sisi Wakristo Biblia. Aidha unakuta mwanamke anaweza akawa anavaa kiatu kirefu lakini akapenda kuweka ndala za kumsaidia endapo akichoka.
Choka kuvaa viatu virefu anashusha na anavaa vingine. Okay, kwa hiyo yani asilimia kubwa watu wanapenda kuvaa kwa sababu ya hicho kitu. Na wale ambao hawapendi kuvaa, wengine wanapenda kubebelea pochi, wapendelee kubeba mkoba, wanawashauri.
Wale ambao hawapendelei kubebea mikoba ni mtu mwenyewe. Kuna mtu mwingine, sio wote ambao wanapenda mikoba. Kuna mwingine anaanza akapenda kuchukua kipochi kidogo, aidha kiwallet, akaenda nacho. Ndio.
Ulifikiria kuanzisha biashara hii, uliweza kuangalia soko la katika mahali unapofanyia biashara hii na lipoje?
Mahali hapa ambapo tumeanzia ni sehemu nzuri ambayo imechangamka na kuna watu wengi. Ndio maana nilifikiria kuweka hapa.
Kitu cha kwanza uliweza kufikiria kuhusiana na swala zima la watu wengi, kusudi biashara yako inaendaje? Asilimia kubwa ya wateja wako katika duka lako hili ni kuhusiana na swala la viatu au mikoba peke yake?
Asilimia kubwa ya wateja wangu wanapenda vyote. Wanapenda mikoba, wanapenda viatu, wanapenda wallet na nywele pia.
Na nywele pia unahusika nazo? Okay. Katika swala la mikoba, tunaelewa mikoba ina rangi nyingi ambazo zinapendelewa na watu wengi hasa kwa mama. Katika mwaka uliopita tuseme, kwa biashara umeanza muda mrefu tunaweza kusema hivyo. Katika mwaka uliopita ni rangi gani ambayo sana ilitrend katika mikoba pamoja na viatu?
Katika rangi ambazo zilitrendi inategemeana na rangi watu wanazozipenda. Sisi tunauza rangi zote kwa sababu huwezi jua ni nani anapenda rangi ipi na ni nani anapenda rangi ipi. Kwa hiyo sisi huwa tunachanganya rangi zote.
Mpenzi mtazamaji, hapa nina moja ya bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana katika duka la Madam Sandra. Madam Sandra, hii niliyoshikilia mkononi hapa ni pochi au yani, hebu tutofautishie kati ya hivi vilivyoko hapa kwamba ipi ni pochi na upi ni mkoba, ili kusudi mpenzi mtazamaji anayetazama kule au mtu ambaye hawezi kufahamu kwamba pochi ni ipi na mkoba ni ipi aweze kufahamu.
Kati ya hizi ambazo ziko hapa, hii huwa tunasema ni pochi. Hizi sana huwa zinatumia wamama na wadada pia. Wanatumia wamama na wadada kwa sababu wadada hawanaga mambo mengi mengi, ndio maana wanatumia.
Special wa makeup nini, vitu simple.
Ndio.
Na pochi yani pochi sawa, tumeweza kuiona pochi ipo hivi. Na mkoba yani tofauti yake tunahitaji tofauti kwamba hiki kinafanya kazi fulani na hiki kinafanya kazi kitu fulani.
Utofauti wake ni kwamba mara nyingi pochi huwa zinatumika kwenye masherehe. Ndio maana huwa tunaleta pochi kwa ajili ya watu ambao wanapendelea kwenda kwenye masherehe. Mara nyingi watu wanaoenda kwenye sherehe huwa wanaweka poda, wakuta anaweka poda, wanja, perfume na pesa zake labda akiwa nazo.
Madam Sandra, unaweza ukatuambia kuna uhusiano gani wa rangi ya mkoba ambao mtu kaibeba na kaubeba na nguo atakayoivaa? Yaani nguo na mkoba vina uhusiano gani?
Nguo na mkoba vina
Yaani rangi ya nguo, tuseme mimi nilivyovaa hivi, vina uhusiano gani na mkoba nitakaobeba? Yaani ili ni yani vitamechiji, yani kufanana tuseme yani.
uhusiano inategemeana na nguo uliyoivaa. Kuna wengine huwa anapenda kumenchisha mkoba na kiatu alichokivaa.
Lakini kuna pia mikoba ambayo huwa haibagui rangi ya nguo. Kuna mkoba ambao unaweza ukauchukua, lakini ukiwa umevalia nguo ambayo isiyochagua ndiyo rangi yoyote, ndiyo rangi yoyote unavaa. Lakini vile vile hata pochi zipo ambazo hazibagui rangi. Ndiyo.
Oh, kumbe mkoba pia una thamani yake katika swala zima la uvaaji wa nguo. Unaweza kavaa nguo isiendane na mkoba ukaonekana kituko, si ndio? Katika biashara yako hii au bidhaa zako unazoagiza, ishawahi kutokea changamoto, let's say mtu kanunua mkoba, baada ya siku mbili tatu anakuambia kwamba mkoba wako nimechukua kwako mkoba lakini nimepata 1 2 3, mkoba wako umeharibika, mkoba wako unachubuka. Ishawahi kutokea?
Kwa kweli namshukuru Mungu sijawahi kupatwa na changamoto hiyo. Na ndio maana tunapochukua biashara huwa tunajaribu kuangalia kwamba tusikutane na hizo changamoto. Kwamba mkoba anaponunua, mteja anaponunua mkoba asije kesho akasema kwamba oh, nimekuta labda mkono umetoka, umechanika. Hapana. Hivyo ni vitu ambavyo tunavizingatia sana katika biashara.
Yote hiyo ni kuzingatia ubora wa kitu unachokiuza, si ndio? Yaani tuseme kwamba ishawahi kitu kingine pia ambacho watu wengi wanakisema kwamba nimenunua kitu kwa fulani lakini baada ya kukinunua kitu gharama nini, yani wewe unazingatiaje swala kama hilo, ni kuhusiana na swala la gharama? Maana mzigo ukiutoa nje mpaka kuja kufika Kigoma ni gharama ndefu sana. Na asilimia kubwa tunasema hiki kitu ningekuwa sehemu fulani ningenunua shilingi ngapi? Wewe unazingatia, yani hilo swala unalizingatiaje ili kusudi wateja wako waweze kufaidi au waweze kupata kitu ambacho ni simple kwao kuweza kukinunua lakini pia kukitumia?
Kwa kweli hizo changamoto tunakutana nazo, lakini tunachokizingatia katika biashara ni kwamba mimi nisiumie na mteja nisimuumize. Kwa hiyo tunaangalia 50 kwa 50 kwamba nisimuumize na yeye pia asiniumize.
Madam Sandra, katika swala zima la utanashati au swala zima la urembo, tumezoea kuona watu wana, yani mwanaume na mwanamke wanaweza kashare mavazi. Katika mavazi tunaweza kusema mwanamke anavaa suruali, mwanaume pia naye anavaa suruali. Katika swala la mikoba, je, mwanaume naye anaweza kubeba pochi au mwanamke pia naye anaruhusiwa kubeba wallet? Au tofauti ipi yani iliyopo kati ya wallet ya mwanamke na wallet ya mwanaume?
Kwa kweli hilo swala japo ni gumu kidogo, acha nilijibu kwa namna hii. Unajua sasa hivi tumekuwa na utandawazi mwingi, na hivi vitu vya fashion vimefanya kwamba unakuta mwanaume hata kutumia wallet ya mwanamke sio shida, wengi wanaenda kifashion. Lakini kuna wallet ambazo huwa zipo hazibagui jinsia. Unaweza ukakuta mwanaume anaitumia na mwanamke anaitumia, ndio. Lakini kuna zingine ambazo unakuta zimekaa kike kike, mwanaume hawezi kutumia, ndio.
Kama hii uliyoshikilia katika mkono wako, hiyo mwanaume anaweza kaitumia?
Niseme kifashion anaweza akaitumia, lakini kwa hali ya kawaida hapana.
Kwa hali ya kawaida haruhusiwi. Kwa nini asiruhusiwi wakati ni fashion? Mbona suruali wanawake wanavaa? Na hatusemi kwamba kwa hali ya kawaida, ila kwa sababu ni fashion anaruhusiwa. Lakini kwa hali ya kawaida haruhusiwi. Kwa nini? Na kipi kinachosababisha kwamba kwa hali ya kawaida asiruhusiwi?
Kwa hali ya kawaida ni mshangao. Unaweza ukamkuta mwanaume labda ana wallet kama hii, alafu anafungua, mfano anatoa sadaka kanisani, aidha yuko msikitini. Ni kitu ambacho kwa mazingira ya watu ni cha kushangaza.
Madam Sandra, dukani kwako kuna viatu, lakini pia kuna mikoba, pia umesema kuna nywele. Nahitaji uweze kunionyesha kwamba dressing code mtu akivaa kiatu fulani amechi na mkoba fulani. Unaweza kutufanyia hicho kitu?
Ndio naweza.
Ili kusudi mpenzi mtazamaji asije akakosea kwamba let's say kavaa hivi kachanganya na kiatu hivi. Kwa mambo yani akapiga mambo vice versa akawa eleweki kwamba hiki ni kipi. Hebu tuweze kutuonyesha ili tufahamu kwamba kitu fulani ukivaa na hiki kinaendana. Okay, madam, kutokana na jinsi ambavyo una design vitu vyako hapa umeweza kutupangia kodi. Hii rangi unaweza kutuambia inaitwaje?
Hiyo rangi ni chocolate.
Kwa chocolate it is okay, inaendana.
Sio ukivaa mkoba inategemea na nguo uliyoivaa. Unaweza ukavaa nguo ya cream, ukabeba huo mkoba wa chocolate na kiatu cha chocolate, vinaenda vizuri.
Hapa kodi yetu ya pili pia naona imekaa kama ina rangi ya silver, yani sielewi, unaweza katuelezea kidogo yani ni inatumika katika mahali gani?
Hii ambayo nimeiweka mara nyingi watu hupenda kuitumia kwenye sherehe. Kwa hiyo hii nayo silver na kama unavyoona kiatu kina rangi ya silver lakini pia kina rangi ya gold. Kwa hiyo hivi mara nyingi huwa havichagui nguo. Nguo yote ile unaweza kuvalia.
Asilimia kubwa vinatumika katika sehemu, umesema katika sehemu ya shughuli. Ni kwa maharusi au ni wale watu ambao wanahusika na, yani mtu anaenda ana party tu amealikwa anatakiwa kuvaa, au ni kwa ajili ya mtu ambaye yule, let's say bibi harusi, au labda mtu yuko kwenye birthday ndo anaruhusiwa kuvaa, au ni mtu yoyote ambaye anajisikia kwenda kwenye party then anavaa na akawaka?
Sio tu kwenye harusi kama watu walivyozoea, lakini ni kwenye party yoyote unaweza kuvaa.
Yaani kiufupi ni kiatu ambacho kinavalika usiku. Yeah. Tumeona pia hapa rangi nyeupe. Rangi nyeupe watu wengi wanaikwepa kwamba rangi nyeupe mtoto akishika inachafuka, akifanya hiki hivi. Unaizungumzaje hiyo rangi ambayo umeweza kutuwekea kodi yake hapa?
Kwanza rangi nyeupe ni rangi ambayo ni nzuri, ni rangi ambayo ni ya usafi. Na kama sio msafi huwezi ukagusa hii rangi nyeupe. Ndio maana watu wengi wanaikwepa. Lakini ni rangi nyeupe ambayo pia unaweza ukavalia nguo yoyote, haichagui. Lakini pia unaweza ukavalia kiatu chochote. Kama unavyoona nimeweka hapa nyeupe, lakini vile vile nikaweka kiatu cha pinki.
Kwa ukibeba mkoba wa pink au mweupe na yani ukibeba, yani let's say labda mtu akabeba mkoba wa pink alafu kiatu cheupe, vitendana?
Ndiyo, vinaendana.
Tofauti na au hata ladha itakuwa tofauti na pink, kiatu cha pink pamoja na mkoba mweupe.
Uvae kiatu cha pinki, mkoba mweupe, vinaendana. Mkoba wa pinki, kiatu cheupe, vinaenda vizuri.
Katika biashara yako, vipi uhusiano wa rangi ya mtu na rangi ya kiatu anachovaa?
Vina uhusiano. Kuna rangi nyingine ambazo hazikubali watu weusi, lakini kuna rangi nyingine ambazo haziendani nao, lakini watu weupe mara nyingi huwa wao rangi nyingi.
Ila kiatu ana asilimia kubwa rangi nyingi zinawabeba.
Ndiyo.
Tofauti na watu weusi. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, Madam Sandra ameweza kunitafutia kodi ambayo na mimi naweza nikavaa, nikawaka, nikaonekana. Wacha tuende tukajaribu tuone nitaonekanaje na nitatoka katika muonekano upi. Madam Sandra, niko sawa hapa?
Uko sawa?
Mpenzi mtazamaji, nadhani unaniona nipo katika kodi moja hatari kutoka duka la Madam Sandra. Madam Sandra, hapo unavyoniona nikivaa hivi kwa jinsi nilivyovaa naweza nikaingia mahali gani?
Kwa jinsi nilivyokuona, unaweza ukaingia sehemu yoyote.
Sehemu yoyote jamani, naenda yani hivi nilivyovaa hapa, kutokana na moja designer wetu ananiruhusu kwenda mahali popote. Hapa bichi naingia kweli?
Bichi hapana.
Bichi hapana. Kwa hiyo bichi siruhusiwi, ila klabu.
Ndiyo.
Klabu naruhusiwa jamani. Okay, nimeambiwa bichi siruhusiwi lakini klabu naingia. Nitakuwa comfortable kwenye kucheza Madam Sandra, sio nikadondoka huko.
Utakuwa comfortable kucheza.
Nitakuwa comfortable. Nimeambiwa nitakuwa comfortable because naona pia msigino wake ni mzito na naweza nikavaa na nikatembea vizuri. Madam Sandra, unaongeleaje wateja wako au unawashauri nini watu ambao hawajaweza kufika dukani kwako?
Kwa kweli wateja wetu tunawapenda, tunawajali, tunawathamini, tunawakaribisha sana waje, tuna vitu vizuri kama mlivyoona na tuna vitu quality.
Mimi kama mtangazaji wako napenda kukushauri kwamba unapotafuta kiatu au unapotafuta nguo yoyote yenye mkoba wote wenye quality, usisite kuja katika duka la Madam Sandra linalopatikana Mwanga, mtaa wa Urusi au Lumumba. Unapofika hapa kuna mataa, yaani ukikaribia mataa tu lazima utaliona duka la Madam Sandra. Kwanza ni duka linalovutia na ni duka linalopendeza. Mashallah, yaani ukifika hata nje unashawishika kuingia. Usikose. Mtangazaji wako nimeweza kukushauri. Kazi ni kwako, je, ufike au ukubali kuchakaa mwenyewe? Kutokana na kiatu ulichonivalisha kama as a designer, unaniruhusu kubeba mkoba gani ambao unaweza nikavaa na nikaonekana yes, nimematch. Jamani, nguo niliyovaa inabeba pochi yoyote. Hapa nayo hii rangi gani inaitwa madam?
Hii ni maruni.
Okay. Kiatu nilichovaa na maluli naweza nikamechi vizuri na nikatoka. Umkoba naingilia wapi? Umkoba naweza nikabeba hivi na nikatoka nikaenda wapi?
Kwenye mizunguko yako tu ya kawaida unaweza.
Mizunguko ya kawaida. Ila lakini nikiwa beach ni okay, no, nikiwa labda tuseme club itabidi nibebe kipochi kidogo, si ndio?
Hata ukipeleka mkoba ni sawa tu.
Club si utaibiwa huu, utaibiwa, mziki kuchanganyia unabebwa.
Hapana.
Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, nimekwenda kuvalishwa na Madam Sandra Konki au bingwa wa designer katika masuala yote ya viatu bila kusahau mikoba. Madam Sandra, toa ni kitu gani ambacho unatamani mbeleni kije kitokee, yani kije kifanyike baada ya kufika mbali zaidi katika biashara yako?
Kwa kweli natamani nifike mbali. Ndoto yangu sio kuishia hapa. Ndoto yangu natamani nifike mbali. Natamani hata niwe na bidhaa za Uturuki. Natamani niwe na bidhaa yani za kutoka sehemu mbalimbali, Dubai, natamani.
Ukiangalia Uturuki ni bidhaa ambazo zinatoka zikiwa na quality sana. Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu anaweza kujalia na ukafika parefu zaidi. Unawashauri nini watu ambao wana kipato kidogo lakini wanaogopa kufungua biashara, hasa katika upande wa wanawake ambao wengi wanasema maisha magumu, lakini unakuta na kipato kidogo anaogopa kufanya biashara kwa kutokujiamini? Unamshauri nini?
Kwa kweli nawashauri wasikate tamaa, kwa sababu hata mimi sijaanzia hapa. Nilianza kuwa naleta mikoba midogo kama 10 na watembezea watu.
Yaani kuanzia ofisini, ulianzia katika majumba ya watu, kwamba unapita, jamani nauza mikoba, jamani nauza mikoba, nauza viatu, nauza nini, hatimaye ukafungua.
Mpaka ndio.
Kitu gani haswa ambacho wewe kilikuinspire mpaka ukaweza kufanya hii biashara?
Na niseme ni mtu ambaye napenda sana kuvaa kitu nacho.
Ni mtu ambaye anapenda, yani unapenda kujidesign mwenyewe. Jamani, tunaye designer anapenda masuala mazima ya utanashati, yani na urembo. Asante sana da Sandra, Madam Sandra kwa kuweza kutoa muda wako na kuweza kutusikiliza. Na mpenzi mtazamaji, nadhani ameweza kufahamu mengi kuhusiana na swala zima la mkoba pia na pochi, kwamba namna gani anaweza kavaa na akapendeza, akatoka akaonekana kwa watu kwamba ya katoka kwa Madam Sandra, si ndio? Mpaka kufikia hapo Madam Sandra niseme asante. Umekuwa mwenyeji wangu kwa siku ya leo. Shukrani sana.
Asante kushukuru.
Mwenyezi Mungu akubariki kutoa muda wako.
Amina.
Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapo ni mwisho wa kipindi chako pendwa cha Fashion Show. Ulikuwa nami mtangazaji wako Telesia Joseph, bila kusahau wadhamini wa kipindi hiki ni Chuo cha Uandishi wa Habari na Utangazaji UBA kinachopatikana Kigoma mjini. Nyuma ya kamera ni naye Yusufu, bila kumsahau niko na Bosco, niko na Jessica, niko na Mary, niko na Vaireti, bila kusahau mtu mkubwa kuliko wote Saksegero. Pongezi sana kwao, wameweza kufanikisha wewe kuniona hapa mbele na kunisikiliza kwa makini zaidi. Mpaka wakati mwingine Mwenyezi Mungu atakapojalia. Bye bye.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.